Mwĩrĩ kwĩnyihagĩria ngoro, nayo ngoro ĩtongorie mwĩrĩ ũyũ waheire, tondũ mwĩrĩ wĩ kwao na nĩ wakinyire, wendaga gũtwarĩrĩria ngoro mehia-inĩ. Ngaiganĩria mwĩrĩ na meciria maguo, nĩ ũndũ wa kwĩriragĩria oro kĩrĩa wona, na ndaũkania kwĩrĩ ũkoiga no hanini, ngoro yakwa ĩkainama nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũyũ. Ngai teithia mwĩrĩ kwĩnyihagĩria ngoro, nayo ngoro ĩtongorie mwĩrĩ ũyũ waheire, tondũ mwĩrĩ wĩ kwao na nĩ wakinyire, wendaga gũtwarĩrĩria ngoro mehia-inĩ. Nawe ngoro yakwa ngũkwĩra nawe ũtue itua, ũregage gũcoka gwathagwo nĩ mwĩrĩ, wone gũtirĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũgathiĩ kwĩhia, tondũ nĩũtuĩte itua gũkinya kwĩ Mũkũmbi. Ngai teithia mwĩrĩ kwĩnyihagĩria ngoro, nayo ngoro ĩtongorie mwĩrĩ ũyũ waheire, tondũ mwĩrĩ wĩ kwao na nĩ wakinyire, wendaga gũtwarĩrĩria ngoro mehia-inĩ. Ngoro yakwa rũgama wega na wĩhande, na ũregane na mĩago na ikeno cia thĩ ĩno, na ndũkahe mwĩrĩ kamweke ga kwagana, wone no nginya ũtorie na ũkona Mwathani. Ngai teithia mwĩrĩ kwĩnyihagĩria ngoro, nayo ngoro ĩtongorie mwĩrĩ ũyũ waheire, tondũ mwĩrĩ wĩ kwao na nĩ wakinyire, wendaga gũtwarĩrĩria ngoro mehia-inĩ.
Basi asante sana dada yetu. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea kujengeka. Mitambo ni Mataro TV, mahali ambapo kila siku tunasema tunapunguza hasara na kuziongeza faida. Basi muda kama vile ambavyo tumeendelea kuongea nama wakati, nataka niseme hakuna kitu ambacho ni cha maana jameni, kitu ambacho lazima kilindwe sana, kitu ambacho lazima kitunzwe vizuri kama muda. Muda ni kitu ambacho kinatakiwa kilindwe, kitunzwe, kiheshimiwe kama unataka kuyaishi maisha mazuri na ya faida. Na basi tunaendelea kujifundisha na kusema mambo haya kwa Kiingereza, you must learn how to guard, manage and account for this precious treasure. You must learn how to guard, manage, account for this very precious treasure. Kama hujui hivyo, basi mambo yako na maisha yako yatakuwa mabaya sana. Na ndiposa unaona katika Mataro TV hatupendi wakati ambapo unashiriki chakula hiki peke yako. Endelea kugawa na wengi walio katika Facebook, endelea kugawa na wengi walio katika Instagram, endelea kugawa na wengi walio katika mambo ya mitambo yote ama social media kila mahali, hadi YouTube, WhatsApp group, kila mahali endelea kugawa. Haujui ni nani yule utakayemponya siku ya leo. Haujui ni nani yule utakayemtia moyo siku ya leo. Haujui ni nani yule ambaye utaweza kuongeza hali ya ufahamu katika maisha yake. Na ndiposa tunasema Watu wote popote ambapo mnatusikiliza, watu wa Kasarani, basi tujumlike kwa pamoja tuwasaidie wengi. Watu wa Nairobi City, tuendelee kuwajumlisha wengi. Watu walio katika sehemu za Kiambu, Murang'a, Nyeri, Meru, Isiolo kule, Lodwar na kwinginepo sehemu za Marsabit kule, endeleeni kugawa na wengi. Nakuru, Nyandarua, Eldoret, Kisumu, Busia, huko sehemu zote za Bungoma, jameni tuendelee kugawa na wengi. Upande wa Narok, upande wa Kisii, upande wa Migori kule, endeleeni kugawa na wengi. Upande wa Pwani, Kilifi, Mombasa, Malindi, kule Kwale, kila mahali, majameni tuendelee kugawa na wengi. Jameni, tuambieni wengi tupo mitamboni na wengi tufundishane, na ili tukaweze kuponya taifa na tukaponye maisha ya watu ya kibinafsi yale. Basi kila siku watu wengi wanaishi ovyo ovyo tu, hawana mpangilio wa maisha. They only live aimlessly, without direction, without a goal or without a purpose. Mambo haya ni ya kutisha sana, that there are so many people that live their days aimlessly. Every single day that comes their way, it's just another normal day. That one is dangerous. You need to wake up from your slumber and realize that every single day that passes by will never be recovered. Sasa ndio tunasema usiishi maisha yako bila direction, bila a goal or a purpose. Maisha hayo, hapo ndio sasa mwanzo wa kuzaliwa kwa uchungu unapoanza, ama mwanzo wa uchungu unaanza pale wakati ambapo unaishi maisha yako pasipo mpangilio, pasipo njia ambayo unaifuata ya kuishi maisha yako, pasipo kutenga kile ambacho unataka ukifanye, pasipo kuelewa ni kwa nini Mungu alikuumba. Basi ukiishi bila mambo hayo matatu, nataka nikwambie dunia hii itakuyumbayumbisha, dunia hii itakutatiza, utaweka lawama kwa watu, utalaumiwa nawe pia, na mwisho mwisho mwenye kuipata hasara si wale ambao unawalaumu, ni wewe mwenyewe utalaliwa na hasara. Na hasara jameni, mzigo mzito. Nataka nikwambie, kama hujajua, jua siku ya leo. Kama vile ambavyo nasema, basi ukisema elimu ni gharama, jaribu ujinga, basi ndio utajua ujinga una uzito kuliko kuelimika. Basi hivyo hivyo nataka nikwambie, hasara itaingia kwako, na hasara ni nzito, ni mzigo mzito usipojua kutumia muda wako vizuri. Na kwa hivyo nataka tuambiane wazi wa maneno kuanzia siku ya leo, jua ni njia ipi utakayoifuata. Do not be a jack of all trade. You cannot manage all things, but you can choose what you want in life. Jua ni njia gani ambayo utafuata. Kama umeitwa kwa uibaji, basi boresha uibaji ule. Kama una karama ingine, basi kama kipaji kingine unacho, kitumikishe. Jua ni njia yako ipi utakayoifuata. Have some direction in your life. Sasa hivi ni wakati wanasiasa wanapiga piga domo zao. Yule mtu anapiga domo akijitafutia kiti, akijitafutia kazi. Wewe na unamfuata aendapo kuzini, basi unashuka naye kuzini. Apandapo magharibi, unashuka naye magharibi. Uwe aendapo mashariki na hata kuzini, basi jameni unafuata huyu mtu. Nataka nikwambie, si vibaya kuwa mashabiki kwa watu wale ambao wanatafuta kura zao, ila swali ni hili, sababu wao wamejitengenezea ile njia watafuata, yako njia ni ipi? Sababu hautalipwa kupiga makelele, kupiga domodomo, hutalipiwa yale. Basi ndio nasema kuanzia siku ya leo ujue muda wowote ambao haujaelekezwa kwa njia fulani, huo ni muda wa kupotea.
Nasema kijana, unajua sasa ni wakati wa kampeni. Kampeni zitakuja na zitaondoka, siasa itakuja na kuondoka, ila maisha yako unaelekeza wapi? Baada ya kupiga piga domo siku nzima ile na kupewa 50 ambayo haina faida ile, basi mwelekeo wako ni upi? Hapo ndio nataka niweke hali ya kusisitiza. Basi baada ya makelele na mivutano, maisha yako umeelekeza kwa njia ipi? Do you have some direction in your life? Kwa nini watu wanatumiwa vibaya na wengine? Ni kwa sababu wao kazi yao ni kusurura upande huu na upande ule mwingine. Lakini mtu ambaye anajua anaelekea wapi, hataki kusikia kusumbufu, hataki mtu ambaye anamwingilia kati katika njia ambayo ameifuata, analinda njia yake. Watu wengi wanatumika vibaya sababu hawajui wanataka nini katika maisha haya, hawajui njia ambayo wataifuata katika maisha haya, na kwa hivyo yoyote ajapo wanafuata. Sikia vizuri, you cannot be a jack of all trade. You can never be a jack of all trade. You need to wake up from your slumber and realize that time is passing by, and time is so much, time is so much spent, na hutaweza kushika ule muda, ukikuondoka umekuondoka. Kwa hivyo nataka tuulizane sasa, sababu nanitazama maisha yako umeyapatia mwelekeo. Najua unajitazama, basi na unanitazama ukiwa kwa usingizi na kuuliza maisha yako umeyapatia mwelekeo. Unanitazama na unatindika pombe sasa hivi, basi maisha yako umeyapatia mwelekeo gani? Sababu pombe hailipi, madawa hayalipi, mihadarati hailipi. Basi maisha yako umeyatengenezea njia ipi? We must have direction in our individual lives. I repeat again, we must have direction in our individual lives. Unajua umesoma, una digrii yako, ila sasa hivi unaingilia madawa. Nataka nikwambie hiyo digrii utaipoteza. Elimu ambayo mzazi aligharimika sana kukuelimisha utaipoteza. Lazima uwe na njia ambayo umeamua mwenyewe utaifuata ili ukapate kuwa na faida katika muda na wakati ambao Mungu amekujalia. Wengine unasema jameni, unajua babangu, unajua mamangu, shauri yako hiyo. Hakuna mahali mama na baba anaingilia wakati wako unapousumbua na kutumia vibaya. Utalaumu baba, utalaumu mama, mwisho mwisho si mama ataangamia, si baba ataangamia, ni wewe. Utawalaumu wengine, lakini mwisho mwisho si wale wataangamia, ni wewe. Unajua hatujui, na ndio unatakiwa sasa uyapatie maisha yako mwelekeo ili tuweze kukujua na kufahamu unayoyafanya. Hiyo ndio nasema lazima tuwe na mwelekeo ili tufuate ule mwelekeo na tuwe na matamanio ya kuona hatima nzuri. Basi Mataro TV ndio mahali peke yake unafundishwa mambo na mambo ya faida kama haya, na chakula ambacho kimeandaliwa kikaandalika vizuri kama hiki. Basi ninyi ambao mnatutegea kutoka Tanzania, jameni, nilisema niweze kutumia lugha hii ili nikaweze kuwapata wengi mlio katika Tanzania, mlio katika nchi za East Africa zile, hii lugha tukaipate wote. Na nilisema siku ingine, basi naomba Mungu sana, kuna mjadala unaoendelea wa kuboresha Kiswahili katika nchi zote za Afrika. Waafrika lazima tuwe na lugha ambayo itatuunganisha wote ili tukaweze kupiga vita na kushinda vita hizi. Na basi ndio nikaamua mara kwa mara nyingi nitatumia lugha hii ili niiboreshe, tuikuze lugha hii ili wengi wakapate mswada. Pia nitaingia katika lugha ya kigeni ile, lakini kwa muda huu tutatumia lugha hii ili tuweze kuamshana moja na mwingine katika bara la Afrika hii. Na basi sikia vizuri, nataka tuvuke upande ule mwingine wa studio, tupewe kibao kinachoingia mitamboni, kisha baadaye hapo hapo ndio nitaanza tena nikupeleke hatua ya pili na ya tatu, na ili usife bure, usife mtu ambaye hana faida duniani. Lazima utuachie faida hapa kabla hujaiondoka dunia. Lazima uachie familia yako faida kabla hujaihama dunia hii. Na basi wimbo mtamu ndio huo unaoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.
Ngai wakwa kuma kĩambĩrĩria, marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene, na nĩkora hatĩka-inĩ nene, na mĩrimũ na mathĩna maingĩ, nĩũkĩte Baba ũkaruta kuo, kumana ũgoci-inĩ ciaku Baba. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ kĩhoti Ngai, wĩ kĩhoti, gũtirĩ ũngĩ ingĩiganania nawe. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ kĩhoti Ngai, wĩ kĩhoti, gũtirĩ ũngĩ ingĩiganania nawe. Ngenaga nĩ mawĩko maku, marĩa waneka ndungata ciaku, wariũkirie Lazaro na thikũ inya, Bartimayo ũkĩhingũra maitho, ũgĩtema njĩra iria-inĩ, ũgĩtuthũra ithima werũ-inĩ.
Basi asante sana dada yetu kwa wimbo mtamu ule, Mungu akubariki sana. Basi tuko hapa mahali ambapo tunapatia maisha yetu mwelekeo, direction. Basi kutoka hapo ni njia moja kuwa na mwelekeo, ni njia ingine kujua kupangia mwelekeo ule. Na hapo ndio tunasema setting goal. You must have a goal in your life. Kile ambacho kinatusaidia kukaa katika mwelekeo mahali ambapo tumefuata ni sababu tumekuwa na mpangilio fulani. Tumeweka mambo kwa njia ambayo tutaweza kufuatilia. Basi tumeshika njia hii. Sasa mimi nitakuwa mtu wa biashara ya duka, na pengine sina pesa za kuweka duka kubwa. Basi nitaanza namna gani? Basi nitaweka mikakati, nitaweka mipangilio. I have to set some goals on how to go about my small business. Sasa kuna mambo mawili ambayo tunasema kwa Kiingereza, have what we call long-term goals and short-term goals. Uwe na mpangilio ya muda mfupi na mipangilio ya muda mrefu. Basi sasa nataka kuwa na duka, ila sina pesa za kuweka duka kubwa. Basi nitaanza namna gani? Basi nitapanga niseme, sababu nina matamanio yale, nina maono yale. Basi nitaanza kwa kibanda. Ile mnaita kiosk. Nitaanza hapo duka dogo. Basi nitaipatia muda huu. Time frame is also very important. Nitaipatia muda huu. Baada ya muda huu nitakuwa ni mmeweza kuvuka kutoka hapo, nikawa sasa na duka kawaida. Na pengine maono yangu ama my set goals zinanionyesha mwisho mwisho nitakuwa mtu ambaye ataweka supermarket. Basi ndiyo mimi huyo sasa. Baada ya muda fulani ambao nimeutenga kuwa katika kibanda kile, basi sasa nimepata pesa za kukodisha nyumba ili sasa nianze mahali pa duka sasa. Basi naipatia muda fulani, sababu hapo sio mwisho mahali ambapo nataka niwe. Basi mwisho wangu ni kuwa katika supermarket. Basi duka nayo Naipatia muda fulani, na pia napanga what we call long term, nafuatilia my long term goals na my short term goals ili nisipotee katika mwelekeo. Na ndio unaona tunasema uwe na mwelekeo ili usipotee katika ule mwelekeo. Lazima sasa ujue kufuatilia hizi ambazo tunaziita long term goals na short term goals. Basi utumikishe mipango hiyo ambayo itakusaidia kuinua ile duka mpaka ikufikishie kiwango kingine. Sasa kabla ufike kwa supermarket, uwe sasa mtu ambaye anaweza kujulikana kama wholesaler. Basi uwe na mawazo ambayo yatakuinua kuwa mtu sasa si wa duka peke yake. Sehemu moja ni duka, sehemu ingine unaweza kuuza mali kwa jumla. Basi ukiwa na sasa na duka, usifunge duka kwanza, uwe na duka ambayo itakusaidia kujiinua na kuweza kujisetiti katika mpango mpya huu ambao tunasema ni kuuza mali kwa jumla. Basi usifunge hii, bali uendeleshe. Basi ukifaulu katika hali ya kuuza mali kwa jumla, basi sasa unapiga hatua ya mwisho, unaipatia ile jambo muda fulani, na unasema baada ya kipindi hiki basi nitatoka hapa na nitaingia sasa kwa nitatoka kwa wholesale na nitaingia katika mambo ya supermarket. Basi unapanga mambo mpaka unafika mahali ambapo unatakiwa uwe. Ila tuna shida kubwa sana na tuna taabu kubwa na wengi, sababu mtu akipata pesa anafikiria pesa itamfanya tajiri. Nisikie vizuri, utatajirika tu kukiwa kitu ya kwanza ukiwa una mwelekeo. Jambo la pili, unajua kupangilia, you have some set goals. Na jambo la tatu, lile ambalo tutaingia sasa ndani yake, you have a purpose. Sasa mambo haya lazima uyatofautishe sana. Basi ukishafika sasa pale katika supermarket, basi unajua ndoto zako zimeafikiana vizuri ama ndoto zako zimekamilika vizuri. Na basi mambo hayo lazima uyajue vizuri. Basi nieleze jambo hapa. Sasa tunasema lazima mtu awe na purpose. Makusudio yako ni yapi? Kwa nini Mungu alikuumba? Alikusudia nini juu ya maisha yako? Basi purpose, lazima kabla hujajishughulisha na mambo na biashara nyingi ujiulize, kwa nini Mungu aliniumba? Kwa nini Mungu aliachilia niishi na wengi wakafa, mimi nikabaki? What is your purpose in life? Sababu kuna watu wengi sana wanafaulu kwa kile ambacho sio kusudio la Mungu ama makusudio yao. Na ni hatari sana kufaulu kwa jambo mahali ambapo haukukusudia kufaulu. Hautatosheleka kimoyo. Utaendelea kusikia kuna jambo ambalo hujatimiza katika maisha. Lakini ukiomba Mungu akujulishe ni kwa nini alikuumba, alikuunda kwa makusudi gani, ni kusudio gani alikuwa nalo juu ya maisha yako, kwa nini Mungu akakuumba. Basi ukichunguza kujua kile ambacho Mungu amekuumba ufanye, nataka nikwambie hausumbuki tena. Kazi kama hii ambayo naifanya mimi sina usumbufu. Niite saa 6 usiku, niite saa 10 ya usiku, niite mchana, niite yoyote dakika ama lisaa fulani lile, uniite tu, bora tu uniketishe kwa studio, uniache hapo. Basi mambo haya si usumbufu, nayafurahia. Hili si jambo la kujisukumia, ni jambo ambalo liko ndani, ni jambo ambalo linabubujika. Kwa hivyo sijisukumii kwa mambo kama haya. Ukijua kusudi lako ama makusudio ambayo Mungu alikuumba kwa ajili yake, jameni, hausumbuki, haung'ang'ani. Nisikie vizuri, unapenda kazi yako, unapenda kile ambacho unakifanya, unakifanya kwa Kiingereza wanasema you do it with a passion. Unakifanya kwa moyo wa kujitoa, sio wa kusukumiwa. Unafanya kwa furaha, unaona raha, unaona amani. Hivyo ndivyo ninavyosema, you must know your purpose.
Jua ni kipi ambacho Mungu alikuumba ukifanye na ukiboreshe na uendelee kukiboresha siku baada ya ingine, na mwisho mwisho utakuja kufurahia matunda yale. Na kwa hivyo nasema mambo haya matatu usiyasahau. Kama muda ama wakati utakufaidi, lazima ujue mambo haya. You must have direction, you must have some set goals, and you must have a purpose. Basi ukijua hayo, maisha haya hayakusumbui na haupigani sana. Sikia vizuri. Ushindi sio kwa wale ambao wanafanya kazi 24 hours pasipo kupumzika, hapana. Hata vita sio za wenye nguvu sana, hapana, hapana. Vita ni hekima, maisha ni hekima. Ukijua kutumia muda wako vizuri, utatumika masaa machache, lakini utafanya faida kubwa. Ukijua kusudi lako maishani, ama ukijua your purpose in life, nataka nikwambie, wewe ndugu yangu, dadangu unanitazama, haufanyi mambo mengi, unafanya kile ambacho unafanya kwa urahisi, kwa kuelewa na kwa maana, kwa furaha, na kinakuzalishia faida. Basi nataka niseme ya kwamba mkijua mambo hayo matatu, hata kama umaskini ulikuwa unabisha hodi kwako, utarudi nyuma. Hata kama shida ilikuwa inabisha hodi kwako, itakuondoka. Ila pamoja na hayo yote ninayosema, usisahau Mungu hajapeana cha bure. Cha bwerere hamna kwa Mungu. Usidanganywe na watu na usikubali mtu akuadae bure. Mungu hana cha bwerere. Lazima utumike, lazima ulipie gharama, utagharimika upende usipende. Lazima shida na taabu utakubana nazo, lazima utakwea milima na kushuka milima, lazima utaona na utaonyeshwa madharau na wengine, na wengi watakudhihaki. Ila katika hali zote zile, kile ambacho kinakuokoa na kukuokolea muda ni kuwa na direction, ni kuwa na some set goals na kuwa na purpose katika maisha. Ukijua mambo hayo kwa njia hiyo, nataka nikwambie, basi utafurahia dunia ile na maisha yako yatakuwa maisha mazuri na ya kutamanika. Na nikuulize swali moja hili. Kwa nini tunasikia fulani alilala nchi yote ikasimama, ama aliaga dunia nchi yote ikasimama? Kukaombolezwa kila mahali katika nchi, wengine wakafa. Basi ni kijiji tu kiliomboleza, ama mtaa fulani ukaomboleza, wengine wakafa, hata jirani hakujua. Tofauti hizi zote zinaingia sababu muda vile ambavyo tuliitumia, basi tuliweza pengine kuguza watu wengi na mamilioni ya watu. Kwa hivyo hata wakati utaiaga dunia, mamilioni wale wataomboleza sana. Wengine pengine tuliwaguza watu wa kijiji fulani, basi utakapoaga kijiji kile wataomboleza na kusema huyu mtu habari zake tunazijua, na alikuwa mkarimu mtu huyu, alitutendea miradi fulani mnaiona, mambo kama yale. Kijiji kile watakufurahia ingawaje umewaondoka, ila ingawaje wanakuomboleza watakufurahia. Mwingine anajulikana pengine kwa mtaa fulani, sababu mtaa ule ulifaidika na mambo yake, aliongeza faida katika mtaa mahali ambapo hapo. Lakini kuna wengine walikufa jameni, hata watu walijua kuna mazishi wakati wa maziko, hawakujua hata kama amekufa. Na wengine wanaulizwa, je, unajua fulani alikufa? Hey, mimi sina habari zake ule. Kwa nini hajulikani? Ni vile ambavyo alitumia muda wake. Kumbuka, muda ndio maisha na maisha ndio muda, ama wakati ndio maisha na wakati ndio maisha. Kama hujanielewa nielewe, wakati ndio maisha na maisha ndio wakati, ama muda ndio maisha na maisha ndio muda. Yale mawili hayatengani, ni kama chanda na pete, ni kama ulimi na mate. Basi ujue hayo mambo, na ili ukisha yajua, Basi ujiandae vizuri kuweza kupiga safari ya mbali hii. Usiwe na maono na ndoto za karibu, kuwa na maono na ndoto za mbali, na dunia itakutambua. Na wakati ambapo utaiacha dunia hii, basi sifa zitaachwa, ni zikiwa nzuri ama zikiwa baya. Basi nataka niwaonyeshe hayo siku ya leo. Lina nataka niwafahamishe wasikilizaji na watazamaji wa Mataro TV, ni mwanzo huu. Bado uhondo upo, na usiondoke, using'atuke mitamboni. Mataro TV ifanye TV yako mahali ambapo hekima utaipokea, mahali ambapo ujuzi na hali ya kujitegemeza vizuri kimaisha utafundishwa. Basi endelea kuombea mitambo hii na uendelee kupenda Mataro TV, na uwe mmoja ambao ni wa wale ambao watanisaidia kufikia dunia ile. Unaweza kuingilia kati. Nitokapo mitamboni unaweza kunipigia simu uniambia, Askofu Mathenge, nimejengeka sana na Mataro TV. Basi naomba kama naweza shiriki jambo moja ama ingine. Jameni, maono sio yangu peke yangu, na mtu yoyote ambaye hajaelewa faida, hajaelewa kutumia maono anakufa naye peke yake. Nataka niwaambie, maono haya siyawezi peke yangu. Inahitaji mambo mengi, na kama Mungu amekuguza kwa njia moja ama ingine, basi tuendelee kuyainua maono haya kwa pamoja. Kama una kile ambacho kinaweza kufaidi mataifa, jameni, niambie, tutapanga na wewe vizuri. Ila tu hapa kwa Mataro TV hatukaribishi kile ambacho kinaweza kusababisha hasara. Tunakaribisha kile ambacho ni cha kuongeza faida peke yake. Kama ni cha hasara, hapo hamna. Lakini kile ambacho kitajenga, kitaongeza faida katika maisha ya wanadamu, basi kimekaribishwa kwa mikono miwili. Kumbuka pia fedha zinatumika, na nimewaambia hamna yoyote awezaye kuendelesha maono peke yake. Kuna wale Mungu amejalia uwezo wa kifedha, basi tungali tunakuhitaji katika mitambo ile. Kuna wale Mungu amejalia mambo na ujuzi mwingine, basi tunakuhitaji. Basi lete ushauri wako, lete hali ya kuunga mkono kwa jambo moja ama lingine. Inua mikono hii ikaweze kuendelea mbele, na Mungu huyo aonaye katika siri, jameni, atakutembelea kwa wazi kwa wakati wake. Na basi nataka nifunge niwaage kwa maneno haya. Mungu huyu awezaye kupigana vita zetu zote atupiganie, na Mungu huyu awezaye kunasua watu kutokana na mitego ya kishetani awanasue walionaswa mitego. Mungu huyu awezaye kufariji na kubariki, jameni, aweze kuwafariji na kuwabariki. Hadi tuonane kwa kipindi kijacho. Mungu awajalie mazuri. Na sasa turejee upande ule mwingine wa studio, tupewe kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.